Jana niliwaonyesha namna gani ambayo unaweza ukaanza Airbnb kama kwa kutumia njia ya referral and recommendation, okay? So kuna hii nani inaitwa ni Google tu, hapa nipo Google Maps kama mnavyoona ni app ya Google Map. Nimeandika tu Kigamboni Villas. Sawa, kuna machimbo huko Kigamboni watu hawayajuagi, mengi sana. Yaani ni mengi sana. Unaona kama hapa ni machimbo ambayo kwa ukweli huwezi kuyamaliza. Sawa. Kwa hiyo utakuja hapa utaanza kuangalia, kuna zingine zina nani, kuna wengine wana picha kabisa. Kwa hiyo utakuja hapa utakuwa unaziangalia tu. Sawa, unaangalia zingine, mfano hiyo imejirudia hii. Sasa unachoweza kufanya, unachukua hizi picha unazidownload, usizi screenshot, quality itapungua. Ingia Google, andika tu labda nini Google Map picture downloader, zitajidownload nyingi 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 sana picha zako ambazo unazitaka, unakuwa unazipost. Ukipata wateja unawapelekea, au unaweza ukaongea nao kabisa, lakini sasa unajua kibongo bongo bana, ukiongea na mtu anakuona okay sawa, anakuwa hakuelewi. Mpaka ukishaanza kumletea list wateja wawili watatu, ndio mtu kidogo anaweza kukuchukulia serious fulani hivi. Muone. So hizo ziko Masaki huko watu wanazijuaga hizo. Huko Kigamboni ndio watu huwa kiukweli bado hawajazijua. Mimi nazijua nyingi, nazionaga nyingi sana huko mtandaoni. Kuna one of the ways ya kuanza Airbnb. Hii njia inaitwa recommendation and referral. So kwenye recommendation and referral hapo utakachokifanya wewe utakuwa unazifahamu hizi BNB. Sawa, unakuwa una picha zake unaziposti kwenye Instagram, unaweka kwenye WhatsApp nani ya catalog yako unaziposti. Kuna kaka mmoja ameziweka catalog yake, amejaza hizi picha nyingi kama 200 picha za nyumba zenu. Wengine hata hamjui mwenyewe. Kuna baadhi ya nyumba zangu nilizikuta kule nilikuwa hata sijui. Kwa hiyo mteja akitaka contract unaweza ukawachaji wote, mteja na mwenye Airbnb. Sawa? Yaani zipo nyingi sana Kigamboni. Yaani ziko beyond hata hizi ambazo unaziona. Kuna muda mwingine mpaka ukisearch unaona zingine zaidi. Unaona? Yaani ziko nyingi kwa kweli. So sio lazima uanze Airbnb. Unaona nimezoom zaidi ndio zimezidi kuonekana. Nikifanya hivi kuna zingine zinapotea. Nikifanya hivi kuna zingine ndio zinaonekana. Mfano hichi kidoti hapa unaona ndo kinaonekana sasa. Kwa hiyo guys, kuanza BNB sio lazima uwe uanze na nyumba. Unaweza ukaanza kwa kutumia property ambazo tayari ni za watu. Na it's a very common thing Marekani huko wanaita recommendation and referral. Kwa upande wa mwenye Airbnb ni kama unamrefer. Kwa upande wa mteja ni kwamba unamrecommend. Kwa hiyo unaweza ukawachaji wote. Mimi mfano Disemba 2023 nilikuwa nafanya sana hichi kitu on Twitter, nilikuwa na followers wengi, kwa hiyo na nilikuwa sio tu followers, yani nilikuwa na post zangu zilikuwa zinasomwa sana kwa sababu nilikuwa na post sana kuhusu Airbnb. Kwa hiyo watu wakawa wana follow sana page yangu mpaka watu wengine account kubwa kubwa, watu wakubwa. So I made a good money. Nilikuwa na charge almost $10 at that time 2023 ya Disemba. Kwa 26,000 unanitumia, ndo nakutumia options tatu, unachagua. Hapo nakuwa nisha confirm nao kabisa, bana, nyumba fulani, nyumba fulani hapa, tarehe hizi hapa, number of people lazima uconfirm kabla hujachukua hela ya mtu. Sawa, na pia unakuwa na option nyingi kidogo ili mtu asijisikie kwamba hela yake imeliwa. Jamani, Kigamboni kuna vitu huwezi kuvijua hivi vitu kama ushindi huku Google huwezi kuvijua. Unaona kama hiki ukweli mimi leo si ndio naiona mara ya kwanza. So you can try to explore the feature tofauti tofauti. You can explore hii feature ya kuangalia nyumba through hapa. Okay. Au you can explore hii ya ramani. Ya ramani mimi napendaga ni nzuri zaidi. Okay. Na baadhi naona ni wateja wangu. Guys, Airbnb haihitaji uwe na hela, sawa? Yaani hela ni kitu cha mwisho utakuwa nacho. Nataka sana uwe na akili. Ujue unataka nini, unajua unaanzia wapi. This is also namna nzuri ya kuanza Airbnb kwa sababu unakuwa ni kama I hate the word dalali, but unakuwa ni professional concierge. Yani concierge ni mtu ambaye anaweza kuorganize trip ya mtu, tarehe gani utaingia, mtakuwa wangapi, mtatumia usafiri gani. So unakuwa a concierge person, unakuwa unafanya recommendation and referral. It's just how you package yourself. Usipojipackage ndio hivyo unakuta dalali. Ukijipackage vizuri unakuwa ni concierge, eh? Referral recommendation. This is a very popular way. Jana niliongelea kwenye PowerPoint slides, I think mtakumbuka. Asante. Please like, follow, subscribe, share. Jamani, haya ni madini ambayo sio rahisi kuyajua. Huwezi kuota tu haya mambo jamani, lazima uwe smart, lazima usome vitu uvipitie kwa watu wengine. Na binafsi huwa ninasomaga kozi nyingi sana online kwa ajili ya kujiupdate na kujua vitu vingi vya kufanya kwenye hii fursa ambayo ninaifahamu na ninaipenda ya Airbnb. Asanteni na kwaheri.